Kuna watu wafanya i'tidaa katika dua, kama kwa mfano wale wanaoomba Allahumma taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa sujud. Utafikiri asherehesha milango ya fiqh katika dua, wakati angesema taqabbal minna salatana, yaingia ndani yake rukuu na sujud na kila kitu ingia ndani yake. Kila kilicho ndani ya swala chaingia pale ndani. Ikiwa swala yako imekubaliwa, itakuwa sujudu haijakubaliwa ama rukuu haijakubaliwa. Sasa hii ni i'tidaa katika dua, mpaka wanaovyuoni wengine wakataja kuwa ikiwa itakuwa kwa tafsili ya namna kama asherehesha mlango wa fiqh, mwisho ile swala itakuwa batila katika dua al-qunut, wakizungumza dua ya qunut. Hasa mtu aomba pepo, alhamdulillah umeomba pepo, aomba pepo na vilivyomo ndani, sasa anza kuvitaja. Sasa ataje na hurun ain na anhar aljanna, Allahumma arzuqna aljanna wa fil jannati arzuqna anhar min labanin wa anhar min kadha wa anhar. Wewe ukiingia peponi, hayo yote yamo ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa tosheleza. Au akamwomba Allah amwepushe na moto, kisha aanza kueleza ndani ya moto kuna adhabu gani, wa min salasilin nar wa min kadha fi nar wa min kadha fi nar. Hiyo sasa wewe washerehesha sasa, uliko useme uepushwe na moto basi. Ukiepushwa na moto tayari utaepushwa na kila kilichoko ndani ya moto wa Jahannam, sallallahu alaihi. Kwa hivyo haya ni baadhi ya makosa na i'tidaa watu wanaofanya katika dua kwa kutoisoma hii ibada tukufu. Fadhalika arja liqabuli duaihi wa ijabati mas'alatihi. Ukiisoma dua ndio zaidi itakubaliwa dua yako ukiitekeleza namna inavyopaswa kutekelezwa ibada hii.